Kila mtu anafaa kuheshimu hisia za mpenzi wake, hasa katika mapenzi. Kuomba msamaha kipindi unapokosea ni ishara tosha ya ukomavu katika suala zima la mahusiano. Jifunze kusema neno samahani, japo ni dogo ila lina maana kubwa sana kwa yule atakayelipokea neno hilo, kwani litapenya vyema na kutua katika moyo wake na kuutakasa kabisa. Karibu sana katika simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Lakini simulizi hii ni dedication maalum kwa wadau wetu ambao wanatoa support kubwa katika YouTube channel ya Simulizi Mix kwa kuweza kucomment, kulike na pia kushare simulizi zetu. Hivyo basi katika simulizi hii utaweza kuwa unasikia majina ya wadau mbalimbali ambao wanatupa support kwa namna moja au nyingine, lakini pia baadhi ya comment zao ambao wameweza kuandika katika simulizi mbalimbali ambazo zipo ndani ya channel yetu. Hivyo na wewe kama bado hujaanza kucomment, anza leo, kwa sababu utaweza kuona na pia utaweza kutoa special dedication kwako kwa kuhitaji jina lako, na pia mnaoendelea comment, basi ukicomment hakikisha umeandika nchi unayotokea, kwa sababu tuna wadau wanaofuatilia simulizi zetu kutoka katika nchi mbalimbali kote duniani. Kwa hiyo ukicomment comment yako na kisha ukaandika nchi yako, basi tutaweza kukutaja na hata kusema nchi ambayo unatokea. Unaweza ukaandika tu kwa comment nchi tu unayotokea, basi tutaweza kutambua uwepo wako na tutaweza kukushukuru kwa kufanya hilo. Mr. Director Oen ndo mimi hapa ambaye nimepewa jukumu na Simulizi Mix Entertainment kuweza kukamilisha kazi hii ambayo utaweza kuisikia mwanzo mpaka mwisho. Special thanks zimwendee Bwana Pius Lovi Kijogoo ambaye yeye ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ambayo utaenda kuisikiliza ikiwa ni nzuri sana. Usikose kuungana nami mwanzo mpaka mwisho. Simulizi Mix Entertainment wao ndo wanakuwa ni waandaaji wakubwa wa simulizi hii ambayo unaenda kuisikia sasa, na unaweza kuwasiliana nao kwa kutaka kujua chochote kile kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Lakini ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1 utaweza kuzipata kazi zao zote ambazo zinafanywa na Simulizi Mix Entertainment. Application ni Play Store inayoenda kwa jina la Simulizi Mix, download na utaweza kudownload audio ndani ya application hiyo, na utaweza kuburudika na simulizi nyingi nyingi ambazo zinatolewa na Simulizi Mix Entertainment. Instagram, Facebook na Twitter tunatumia @simulizimix, uweza kutufollow na uweze kuwa karibu nasi katika mitandao yote ya kijamii. Karibu na tuweze kuianza sehemu hii ya kwanza ya simulizi nzuri sana itwayo Sikio. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri itwayo Sikio la Kufa. Simulizi yetu inaanzia hospitali, tukianza kumtambua mhusika mmoja mkuu katika simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa, na inaanza hivi. Aisha aliendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, alikopokelewa na wauguzi akiwa na hali mbaya sana. Ndipo akamwekea drip la maji angalau apate nguvu kidogo. Ila Aisha alikuwa akilia sana na kulalamika kwamba, jamani daktari, nisaidieni, maumivu ni makali, siwezi kuyavumilia. Oh, jamani, nakufa mimi Aisha angali nikiwa binti mdogo bado. Kiukweli kwa jinsi Aisha alivyokuwa akilia alitia huruma sana, kwani hata mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimuenda kwa kasi sana kwamba moyo unataka kutoka. Daktari alijaribu kumtuliza Aisha, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana kuyazuia maumivu ya mgonjwa kwa maneno. Hatimaye Aisha alilalamika kwamba kichwa kinamuuma na anasikia kama anagongwa na nyundo nzito katika kichwa chake. Daktari alihangaika huku na kule ili mradi tu kuyanusuru maisha ya Aisha. Hatimaye aliamua amchome sindano ya usingizi, japo Aisha apate usingizi angalau kwa dakika chache, maana kama ni kulia alikuwa amelia sana. Majibu ya vipimo vilionyesha kwamba Aisha kaumia vibaya maeneo ya mgongoni mpaka kiunoni. Yawezekana alikuwa amepigwa na kitu kizito sana katika sehemu hizo, na ndiyo maana Aisha alikuwa akilia. Ni kweli kabisa, maeneo ya kiuno huwa na maumivu makali sana yasiyomisilika. Baada ya masaa kama matatu hivi kupita, Aisha aliamka, ila alipoyafumbua macho yake akamuona mumewe Ambaye ni John akiwa amekaa pembeni ya kitanda. Aisha alishindwa kabisa kuvumilia hisia za moyo zikamchoma na kuibua upya maumivu yake. Alianza kuzungumza na mume wake huku akisema, "Jamani John, mume wangu, ulikusudia kuniua, njoo nimalizie kabisa nikiwa hapa kitandani, kisha unipeleke katika chumba cha kuhifadhia maiti. Yaani upendo wangu kwako ndio unanitesa kiasi hiki? Hapana mume wangu, kipi unachokosa kwangu? Hebu nionee huruma, kumbuka nami nina moyo wa nyama na maumivu nayasikia pia. Kwani uliamua kunipiga kisa nimekuta ukiwa umekumbatiana na mdogo wangu wa kike, yaani shemeji yako, huku kijasho cha mama kikutirizika? Eti nilipojaribu kuuliza mlikuwa mnafanya nini, ndipo ukaamua unishushie kipigo kizito ambacho kinafanya mpaka kupoteza fahamu. John mume wangu, kumbuka mimi ni mke wako, unayonifanyia ni bora kuniua kuliko kunitesa na kuuponda moyo wangu. Kipendacho moyo ni dawa, na siku zote kweli iwe katika upendo na upendo katika kweli. Naumia sana John, na kuomba uje uniue nikiwa nimelala hapa kitandani ili nikuache ubaki na maisha yako, na sijui umempa nini mdogo wangu. Mahaba ni tamu, mahaba ni sumu. Kama kweli mahaba ni sumu, acha tu nife mume wangu, maana wewe ni sikio la kufa tena lisilosikia dawa kabisa. Leo Aisha, nimeruhusu moyo wangu ukubali kwamba mapendo kwa asiyekupenda ni sawa na mvua za porini. Aisha aliamua nyamaze, maana aliona kuendelea kuzungumza ni kama vile anatunisha donda lake la moyo ambalo halijapona bado. Hakuna kitu kinachoumiza kama mapenzi, hasa umpate mpenzi ambaye umeitoa nafsi yako kwa ajili yake, ila yeye anashindwa kutambua uthamani wa pendo lako. Wakati Aisha akizungumza, John alikuwa amenyamaza. Hatimaye kwa mara ya kwanza John akafungua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Naomba unisikilize kwa umakini wa hali ya juu sana. Nakupenda sana Aisha wangu, na wewe ndio kila kitu kwangu. Naomba unisamehe, zile zilikuwa ni hasira tu, kwani ulizungumza kitu ambacho hakina ukweli kabisa. Mimi nilikuwa nazungumza kawaida tu na shemeji yangu. Sasa wewe ulivyotukuta ukafikiria tofauti kabisa. Aisha wangu, nakupenda sana, nami nimeumia kukuona ukiwa katika hali ya huzuni kiasi hiki. Naomba unisamehe nikiwa kama mume wako akupendaye na asiyependa kukuona ukiteseka. Aisha alikasirika sana baada ya kusikia maneno ya John ambayo yalikuwa yamejaa unafiki na uongo wa hali ya juu, ndipo chozi la huzuni likaanza kumchuruzika Aisha. Ama kweli maumivu yakiwa makali, hata moyo huwa unashindwa kuvumilia kabisa. Sauti ya chini kutoka kwa Aisha ilisikika ikisema kwamba, wewe John, tena nakuomba usiendelee kuzungumza maneno yaliyojaa kejeli na unafiki ndani yake. Kama ungelikuwa unanipenda usingenipiga mpaka kufikia hatua ya kupoteza fahamu. Kwa maumivu niliyoyapata nilikuwa ni wakufa, tusema Mwenyezi Mungu kaniokoa katika namna ya ajabu na ya kupendeza ulimwenguni kote. John, wewe niache tu nilie. Umeamua nilimwaga chozi langu katika hali ya huzuni sana inayoambatana na maumivu makali katika viungo vya mwili wangu. Aisha alinyamaza kidogo, akabaki anamshangaa John ambaye aliamua kutembea kwa kutumia magoti yake mpaka alipokuwa amelala Aisha, kisha akaanza kuzungumza. Naomba unisamee mke wangu. Nakiri kwamba mimi ni mkosefu kwako, na kusihi rudisha moyo wako nyuma na kuruhusu nafsi yako kupokea ombi langu. Aisha mpenzi wangu, bado nakupenda sana na siko tayari kutengana nawe. Labda kifo tu ndicho kitakachoweza kufanikisha hilo. John machozi yalianza kumdondoka kwa unyonge kabisa mpaka Aisha akamwonea huruma na kuamua kumwambia, John, wewe ni mume wangu. Kila siku nimekuwa nikieleza kwamba mapenzi hayana macho wala hayana maarifa, ila nashindwa kuelewa ni kwa nini umekuwa hunielewi. Kumbuka kabisa kwamba moyo wangu hauna subira, na siku zote mume wangu, uelewe wazi kwamba penzi la kujitolea ndilo penzi la daima, na kusihi sana John wangu, toa upendo mwingi kuliko unaopokea. Mimi sina makuu, nimekusamehe mume wangu.
Aisha akiwa bado yupo pale hospitalini, daktari alikuja kuangalia kisha akapitia taarifa zake, hivyo akagundua anaendelea vizuri, ikabidi amruhusu arejee nyumbani akapumzike ili aendelee na vidonge alivyobakiza. John alimshika mkono Aisha ili aweze kutembea vizuri, maana bado maumivu ya mgongo pamoja na kiuno aliendelea kumtesa sana. Hatimaye walifika katika gari na kuingia ndani na safari ikaanza kuelekea Mbagala rangi tatu ambapo ndipo yalikuwa makazi yao. Ilipotimia mida ya saa 12 jioni, basi walikuwa wamefika nyumbani kwa sababu siku hiyo foleni ya magari haikuwa ndefu sana. Kimya kilitawala katika nyumba ile kwa dakika kadhaa, kwani Aisha alisikia bado mwili wake haujakaa vizuri kabisa, hivyo akaamua kuelekea chumbani kwake kupumzika. Ikatimia saa 2 kamili za usiku, Salome ambaye ni mdogo wake na Aisha alikuwa tayari ameivisha chakula, ndipo akaenda kumwamsha dada yake ili aje kula chakula. Wakati wakiwa mezani kwa ajili ya chakula, walikuwa wakizungumza kwa pamoja huku wakicheka kwa furaha, lakini ilikuwa ni tofauti kwa Aisha, kwani yeye alikuwa akitoa tabasamu hafifu sana ilionyesha kwamba ndani ya mtima wake hakuna furaha kabisa. Aisha alikula kidogo tu kisha akasema kwamba ameshiba kwa sababu hajisikii vizuri kabisa. Basi akaamka na kunawa mikono yake na kwenda kulala. Aisha alipopotelea tu ndipo Salome akasimama na kwenda kukaa karibu na shemeji yake ambaye ni John. Ghafla tu Salome alianza kumlisha John huku akimpapasa katika miguu na maneno haya yakimtoka. Chezea shem lake wewe. Yaani ni la ukwe, nalipenda miaka mia mia yani. John naye hisia pamoja na msisimuko vikamteka. Akajikuta akiupenyeza mkono wake kwa chini na kuanza kupapasa mapaja ya Salome. Aliweza kufanikisha kufanya hivyo maana Salome alikuwa amevaa sketi fupi yenye mpasuo wa hatari, yaani itaendelea. Katika sehemu hii special dedication ziweze kumwendea Nasla Mgoro ambaye katika simulizi ya Muuza Duka sehemu ya 8 anasema shukrani sana, hii ndo chai yangu kwa leo. Lakini pia special dedication nyingine zimwendee Zubeda Yunus ambaye katika sehemu ya 7 ya simulizi ya Muuza Duka ana comment akisema nzuri sana jamani. Biomi asante sana, ambaye katika simulizi fupi ya Zakia anaweza kuandika hivi: ujumbe umetufikia, hakika mnagusa hisia, hongereni wote washiriki wa Simulizi Mix Entertainment, Director Owen, Hans Maslini, Bro Felix, Modo Tifa, Feti Diva na watunzi wote akina Zuberi Maruma. Tunasema asante sana Biomi kwa kuweza kutambua timu nzima ya Simulizi Mix na kuweza kutoa shukrani kwao. Lakini pia siwezi kumsahau Felida One ambaye katika sehemu ya 9 ya Muuza Duka ana comment tu, sijui itakavyokuwa hapo na mama yao ana wivu utazani mume wake. Devi angalia usije kuwa kama Chris. Sara Sara asante sana. Amida Abeid asante sana. Mary Masawe asante sana, mna comment zenu nzuri sana ambazo zipo katika chaneli yetu na wengine wengi ambao nitaendelea kuwataja mmoja baada ya mwingine tutakapokuwa tunaendelea na simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Naam, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri sana ambayo imejaa sintofahamu juu ya sintofahamu na ikiwa inaanza kwa staili hiyo ambapo umeweza kutambua kwamba familia hii moja ikiwa mume, mke na mdogo wa mke, mdogo wa mke na mume, inaonyesha kwamba wapo katika mapenzi mazito ambayo wanaendelea kumficha mke au niseme dada wa Salome asiweze kujua. Je, ni itakuwaje wataweza kuficha mapenzi haya ya wizi mpaka mwisho? Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Bila shaka umeitikia halisikii dawa, kwa sababu hilo ndio kamilisho la sentensi hii, ila mwandishi aliita sikio tu la kufa. Tukutane sehemu ya pili. Tafadhali ukicomment malizia kuandika nchi unayotoka, kwa sababu tuko na wadau wengi katika nchi mbalimbali kote duniani. Kwa ukicomment akisha mwishoni naandika kama unatoka Oman utaandika neno Oman, kama unatoka Japan utaandika Japan, Marekani utaandika Marekani, utaandika USA.
Ili itakavyokuwa tunataja jina lako basi tunakuwa tunaweza kusema kwamba unapatikana katika nchi gani. Asante na muendelee kutupa support. Hakikisha ukipenda simulizi zetu hakikisha una like. Like yako inafanya video zetu ziweze kutrendi YouTube na kupata link ya juu na kufanya tuendelee kukua kwa namna moja au nyingine. Kwa usiondoke bila kulike, hakikisha ukisikiliza episode yoyote ile, acha like yako pale ukiendelea kusubiria simulizi nyingine na sehemu nyingine. Asante na endelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment kwa burudani zaidi.